Wetu wa Turkana County. Makofi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii kukukaribisha wewe pamoja na mawaziri wako, PSS na wafanyikazi wote wa serikali kuu pamoja na wakazi wa Turkana kwa hafla hii ya Tobong'lore ambayo ni siku yetu muhimu kwa community ya Ateker. Mheshimiwa Rais, hiki kikao kuna watu kutoka jamii mbalimbali, kuna Waturkana kutoka counties more than 21, kuna watu kutoka Ethiopia, kuna watu kutoka South Sudan, kuna watu kutoka Uganda. Na watu hawa na sisi tunaongea nao lugha moja. Ni ukweli kwamba hapa ndio cradle of mankind. Ndio sababu Waturkana wana host 45 nationalities. Kule refugee camp tunaishi karibu na taifa more than 45. Kwa hivyo sisi ni watu wakarimu, Mheshimiwa Rais, ni ile tu kiangazi saa zingine ndio huwa inatuumiza. Mheshimiwa Rais, siku ya leo mimi sitaki kurudia yale wenzangu wamesema. Wamesahau tu kusema mambo ya Turkana University. Last time Mheshimiwa Rais ukiwa hapa ulisema ukikuja utatupea charter ya Turkana University. Mheshimiwa Rais, na hiyo charter inamaanisha mambo mengi. Inamaanisha watu wetu kwenda shuleni kwa wingi na Waturkana hawa hustlers kupata kazi kwa hiyo university. Kwa hivyo wewe tunakujua kama kusema na kutenda wakati wetu wa URP. Kwa hivyo tunajua lazima uko reloaded, utakuja hapa kutoa hiyo charter sahihi. Alafu last time tuliongea maneno ya mambo ya stima. Mumesikia akiaddress town already, nimeona maposti za stima zinadropiwa zimefika Kasuroi, zile za simiti. Hiyo inamaanisha stima inakuja. Na mimi truly wenu hapa ninakaa katika kamati ya energy. Mimi ninaimba nyimbo za Turkana na nyimbo za Kenya pale. Kwa hivyo tuko sawa sawa. Mheshimiwa Rais, mambo ya bahari ya Turkana, maneno ya KWS na Waturkana, hiyo ndio nataka kuongeza sauti yangu. Haitakuwa vyema askari wenye wanafaa kutulinda sisi wanaweka wanyama mbele kuliko binadamu wa Turkana. Wanapiga Waturkana risasi na wameenda tu huko kutafuta samaki. Mheshimiwa Rais, hao samaki wakiseeka kule hata wasaidii hawa. Si waache fishermen wakule hiyo samaki na wauze hizo vitu valuable yenye iko kwa hiyo samaki. Kwa hivyo watu wa KWS wametuulia watu kwa wingi. Sisi Mheshimiwa Rais tumehuzunika kama jamii. Leo ukija hapa ongea, wewe ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya. Alafu mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tuko na furaha vile unaunganisha Wakenya. Wakati ulichaguliwa kama president, haimaanishi wale wenye ulipingana na wao sio watu kutosha. Asante sana na tunakuombea Mungu aendelee kukupea hiyo hekima. Kenya tunataka kushukuru pia hapa Turkana ni kwamba huyu Mheshimiwa Gavana Jeremiah Kamais anajaribu kutia juhudi ya kuleta viongozi wote pamoja. Na mimi nataka kuomba viongozi, hii kitu hakuna siku tutakuwa na president wawili at a time. Hakuna siku tutakuwa na gavana wawili at a time. Hakuna deputy women rep, hakuna deputy senator. Wakati hawa watu watachagua wenye watachagua, hiyo ndio will ya Mungu na lazima tukubaliane nayo. Mimi nimeenda. Kama umeleta Lodepe, mimi nimeenda. Hata hiyo sio uongozi, uko na issues, utakuwa na issues na Mungu. Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya maendeleo, Turkana kwa mara ya kwanza tumeanza kuhisi part of Kenya. Kwa mara ya kwanza tumeanza kuhisi sisi ni Wakenya. Wakati tunapewa ambassadors tena unapeleka kwa important countries. Wakati unatupea waziri tena unaweka kwa ministry ya maana. Sisi tunashukuru sana. Sisi tunashukuru sana Your Excellency kama jamii ya Waturkana. Na hatujasema ati iishie hapo. Kuna watu hapa bado hawana makazi. Munyesi hapa hana kazi, Lodepe hana kazi, watu wengi hapa hawana makazi na tunajua utawapanga, wewe ni mtu kupanga watu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wacha nichukue fursa hii kukaribisha Senator Lomenen akuje aseme moja.